Yo, karibu tena mwanafamilia wetu wa Elly Media popote ulipo, uwe ndani ya Bongo Tanzania, nje ya Bongo Tanzania, unatupata vizuri sana. Sisi kama wanafamilia yako ambao kazi yetu waga ni ile ile ya kukuletea au kusogezea taarifa zetu za kila siku zinazofanya kuwa updated na kuzidi kuenjoy taarifa mbalimbali zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kazi yetu waga ni ile ile from Monday to Sunday, from January to December, from morning to the next morning, ambapo tunazidi kuletea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kufanya uzidi kuenjoy, zinazohusu masaa mbalimbali ambao unazidi kuwafuatilia wewe kama mradisi wa mashabiki mbali au tuseme mastaa mbalimbali ambao wanazidi kufanya vizuri katika social networks, kwa maana kwamba anaweza kawa role model wako au celebrity wako. Bana, taarifa tulionayo hapa ni kwamba Harmonize ameonyesha mtoto wake ambaye nitakujulisha hapa kupitia hapa hapa ambako taongea tutakuwa tukipiga stori mbili tatu hivi kuhusiana na mtu mzima Harmonize, na nitakwambia ameonyesha mtoto gani huyu ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa amemficha, umeona, mpaka watu wakashindwa kutambua ni Harmonize ana mtoto au japo rumors zilikuwa nyingi za hapa na pale, lakini bana Harmonize ameamua leo kutuonesha hilo jambo bana, na nitakutajia jina lake, nitakutajia naishi wapi.
Yeah, yes, yes, yeah,
Wewe kuwa nami mpaka mwanzo mpaka mwisho, ambapo nitakuwa tunapiga story mpaka pale muda atakao kuambia kwamba sina sign out.
yeah,
Kikubwa bana, ukitia like, comment pamoja na kushare video zetu au kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina ya Elly Media, utakuwa umetisha kinoma noma sana, au sio bana?
yeah,
Lakini kingine ni kwamba udhamini upo na wote ambao watakuwa wanazidi kutia like na comment zao kupitia mitandao ya kijamii. Twende kwenye taarifa yetu ya leo ni kwamba Harmonize bana ametuonesha mtoto wake mkubwa leo, umeona, ambako amethibitisha kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, YouTube pamoja au X pamoja na Instagram au mitandao mingine ambao watu wanazidi kufuatilia, ambako yeye alithibitisha kupitia mitandao ya kijamii hiyo.
yes,
Alikuwa akizungumzia mwanae, umeona kwamba mwanae ni mtu ambaye alikuwa hajapenda kumweka public sana kwa muda mrefu, japo watu wengi tunafahamu kwamba wasanii wengi wanao watoto mbalimbali.
yes, yeah, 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 yes,
Mtu kama Diamond Platnumz anao watoto takriban kama wanne hivi, umeona, akina Dylan, akina I mean mtoto wa akina Dylan na watoto wa Zari ya akina Tiffah Dangote kama unavyofahamu na wengineo bana.
yes, yeah, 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 yes,
Bana, nianze kwa kuuliza swali kwamba hiyo taarifa ya Harmonize kuwa na mtoto nafikiri umeipata vizuri.
yeah. Kuhusiana na mtoto wa Harmonize mtu mzima aliye inasemekana au inasemekana kwamba alimzaa huyo mtoto akiwa kidato cha nne. Yes. Kiufupi alikuwa amemuhifadhi sehemu ili kutotaka watu tu wasimuone au asijulikane kwa uharaka zaidi. Yes.
Yeah. Kama unavyofahamu bana kwamba watu wengi bana siku hizi ni hawapendi kwenda kuweka mambo yao public sana.
Yeah.
Ndio maana kwa maana unakuta mtu anaweza akawa na mtoto wake lakini bado au ana jambo lake lakini bado analiweka private mpaka pale muda atakapowafanyia kama surprise fulani hivi.
Yeah. Yes.
Umeona? Lakini nianze kwa kuuliza kwamba mtoto tayari tumemwona ni mtoto kama takriban kama miezi isiyopungua 9 mpaka 12 pale, umeona?
Yeah.
Lakini ni na mtoto ni wa kike. Kabla sijakutajia jina yake bana, niulize kwamba huyo mtoto una tuseme unaweza kukubaliana na mtu mzima Harmonize kama alivyosema kupitia mitandao ya kijamii kuhusu mtoto wake kwamba yeye ndo mtoto au mwanae wa kumzaa au la.
Yes. Yeah, ndio nakubaliana naye kwa sababu hajamkana wala hajamtilia mashaka yoyote yale. Kikubwa tu amemtambulisha kwa watu au kwa ndugu zake na marafiki pia. Amesema kwamba huyo ni mtoto wake na uhakika alimzaa yeye mwenyewe akiwa kidato cha nne. Yes. Hapo hatujajua sasa mama yake yuko wapi na mama yake ni nani, na Punde si punde ataenda kutujulisha kwamba mama yake ni nani na alimtoa wapi. Yes.
Sasa hapo tutazidi kuongea naye katika mitandao ya kijamii ambako tutakusogezea taarifa na kujulisha mama yake ni nani, maana kipindi kile ni kama walikuwa yuko kabla hajaingia kwenye mahusiano na Sala, sijui kipindi yuko form 4 ni kipindi ambacho alikuwa bado hajajipata kimziki kama unavyofahamu, lakini nikuulize kwamba kupitia mitandao ya kijamii huko uliko na peruzi kwenye mitandao ya kijamii ambako umeona kwamba ni comments gani ambazo watu au mashabiki zake Harmonize pamoja na wasanii wenzake ambao wanazidi kufanya nao mziki au kazi za kuimba na mambo ya hapa na pale, wameipokeaje hili swala la Harmonize kuwa na mtoto huyo?
Yeah. Yes. Yeah. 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 Swala hili mashabiki zake wamelipokea vyema na pia wamempongeza. Mimi naona hapa wamempongeza. Wengine wamesema kwamba ametisha kuwaonyesha watu mtoto mzima, na mtoto kama sikosea ana miaka 12 au 9 hivi. Yes. Tunaona pia mashabiki wamempongeza kwa hilo, na wengine wanajiuliza, je, mamake yuko wapi? Mbona hajasimama na huyo mtoto? Ya, maswali kama hayo yameendelea kuulizwa hapa kwenye mitandao ya kijamii, na tunaona mambo mengi ya kibubujishwa pamoja na maneno na uzushi tu wa watu umeonekana hapa. Yes.
Yeah. Bana, kwa taarifa kamili kama ulivyosikia ndio hiyo, lakini taarifa nyingine ambayo kwa hujui kwamba mtoto ni hajakulia huko Bongo kama unavyosema au Tanzania, lakini yeye amesema kwamba coming soon au soon ataweka public ni wapi au juu ya details za mtoto huyo na kumtaja jina.
Yes. Yeah.
Bana, ni wewe ni kuachie nafasi ya kuuliza maswali na kutia maoni yako au comments zako kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina ya Elly Media. Ila nakumbusha bana kwamba ukitia like pamoja na kusubscribe au kushare video zetu na comment katika video zetu za Elly Media au channel yetu, YouTube channel yetu, utakuwa umetisha kinoma noma bana. Sasa hatuna la ziada, inachokumbusha ndio hicho bana, ila tunazidi kuwashukuru sana watu ambao wanazidi kutufuatilia kutoka Bongo, Tanzania, pia tunawapata vizuri kutoka Kenya na wadau wetu kutoka Uganda wanazidi kuwapata, hasa na wengine wote nje ya Eastern side tunazidi kuwapata vizuri. Hatuna ziada, tuna sign out.